Rahmatullahi wabarakatu, mtazamaji wa chaneli hii ya Seif Binjadur. Hapa nilipo nipo Jambangome mkoani, yaani huku ni kusini mwa kisiwa cha Pemba, au unaweza ukasema kusini magharibi mwa kisiwa cha Pemba, miongoni mwa vijiji ambavyo watu wengi wanashindwa kuvitembelea. Lakini hata hii bandari unayoona nipo hapa, naweza nikasema ni bandari ambayo imetelekezwa. Kwa nini nikasema imetelekezwa? Historia inatuambia kwamba hii ilikuwa ni bandari kubwa tokea Mapinduzi ya Zanzibar. Bandari hii kama tunaona kule kuna vyuma ambavyo hivi vyuma hapo zamani vilikuwa vimepachikwa kwa ajili ya kuongoza majahazi yale ambayo yanaingia katika eneo hili la bandari hii ya Jambangome. Vyuma vipo pale ambavyo vishachakaa, lakini pia twende kule tukaangalie bandari ambayo ilikuwa ikitumiwa enzi hizo na Wahindi au na wale ambao walikuwa wakitumia bandari hii katika shughuli mbalimbali za usafiri. Na unaambiwa hapa palikuwa panaingia majahazi mengi kabisa kwa ajili ya kushusha mizigo na kushusha baadhi ya wageni ambao walikuwa wakiingia hapa Jambangome. Twende tukaione bandari wenyewe. Mtazamaji, basi kama nilivyokuambia kwamba hii unayoiona hapa, hii ilikuwa ndio bandari ambayo kipindi hicho ilikuwa ikitumiwa na tunaambiwa Wahindi, lakini hata baadhi ya watu wengine ambao kwa kipindi hicho kabla ya mapinduzi ya Zanzibar, kwamba bandari hii ilikuwa ni bandari kubwa na ni bandari ambayo ilikuwa ikitegemewa sana na wale watu ambao walikuwa wakiingia hapa Jambangome kwa kutumia majahazi. Ilikuwa hazifiki meli hapa kwa mujibu wa maelekezo ya wenyeji, lakini tunaambiwa kwamba bandari hii ilikuwa ikipokea mizigo mingi, ikipokea majahazi mengi ambayo yalikuwa yakiingia hapa, na cha kusikitisha ni kwamba tunajiuliza kwa nini vitu kama hivi vya kihistoria tunakuwa tunavibeza, hatuvitunzi, na kwa nini ziko mamlaka ambazo zinalinda historia, ziko mamlaka ambazo zinalinda mazingira, ziko taasisi mbalimbali zinazoshughulikia na masuala haya ya masalia ya kale, lakini kwa nini tunaonekana kwamba baadaye tunazibeza? Sasa hivi ni mwitu mtupu hapa, ukiambiwa kwamba ni sehemu ya bandari huwezi ukaamini, lakini hapo zamani ilikuwa ni bandari kubwa. Unakutana na ngazi hii ambayo hii ngazi inaonyesha moja kwa moja kwamba mtu alikuwa akitoka bandarini kule anapanda kupitia hizi ngazi anakuja juu, alafu huku juu kulikuwa na godauni kubwa. Hapa tunaambiwa na wenyeji kwamba kulikuwa na godauni kubwa hapa juu la kuhifadhia mizigo ambayo ilikuwa ikitoka huko kupitia sehemu ya mkoani mpaka kuingia katika gati hii. Lakini wapi hivi sasa vitu vyote vimebaki ni historia. Hapa sasa pamekuwa pametelekezwa, mwitu umekuwa ni mkubwa. Tunazitaka mamlaka kurudi tena kuangalia sehemu hizi ambazo bado zina historia. Mimi ni Seif Binjadur, nikushukuru sana, usiache kusubscribe, kushare na kulike channel hii.